Bwana, mara baada ya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua, raia kutoka Ivory Coast, mara baada ya kuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Yanga pengine kwa misimu yote ambayo toka amejiunga na klabu hiyo kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Bwana, wanasema imani huzaa imani. Kile ambacho amekionyesha kwenye klabu ya Yanga ndicho ambacho kimezaa imani kwa kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast kumjumuisha kwenye timu yake ya taifa kwa ajili ya michezo miwili ya kujiandaa na kombe la dunia 2026. Bwana Pacome Zouzoua anaweka rekodi nyingine tena ya kuitwa kwenye timu ya taifa, na hii inakuwa mara yake ya pili kuitwa kwenye timu ya taifa akiwa na klabu ya Yanga. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ya kuitwa, bwana Pacome Zouzoua mwenyewe pengine anazungumziaje kuitwa kwake kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast? Hii ndio kauli ya Pacome Zouzoua.
Hello, wananchi. Me today I'm so happy. Yeah. Je vais en équipe nationale de Côte d'Ivoire. J'ai été appelé pour les deux matchs amicaux pour le mondial 2026. Et je dis merci à tous les fans de Yanga, le président et tout le staff technique pour ce travail accompli. Et je voulais représenter encore le club de Young Africa. Je suis très très heureux de retrouver cette sélection. Surtout, merci aux grands fans. So happy so much, wananchi. Thank you very much.
Bwana, yes, iko hivyo. Kwanza amefurahi kujumuishwa na kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini pia amewashukuru mashabiki wa klabu ya Yanga na klabu kwa ujumla kwa kuendelea kumuonyesha mapenzi mazuri ndani ya klabu hiyo. Bwana, iko hivyo taarifa hiyo ya kiungo wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Seychelles ugenini Oktoba 10, 2025 na Kenya nyumbani Oktoba 14, 2025. Bwana, nyota huyo wa zamani wa ASEC Mimosas kama ambavyo nimekujuza anaungana na Franck Kessie wa Al Hilal ya Saudi Arabia, Seko Fofana wa Rennes ya Ufaransa na Ibrahim Sangare anayecheza Nottingham Forest ya England kwenye eneo la kiungo cha Ivory Coast sambamba na Whitney wengine 23 walioitwa kwa ajili ya michezo hiyo miwili. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na nikukumbushe tu ama nikwambie kwamba kumekuwa kuna ugumu wa baadhi ya nyota ambao wanacheza kwenye taifa la Ivory Coast kuitwa kwenye timu zao za taifa, hususan kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya Tanzania. Tunafahamu kuna nyota wengi sana ambao wanakipiga ndani ya ligi ya Tanzania wakitokea Ivory Coast. Yao Kouassi ni moja kati ya nyota ambao wako nchini ndani ya klabu ya Yanga wanakipiga ndani ya wanatoka kwenye taifa la Ivory Coast, lakini kuna nyota wengi wakina Jean Charles Ahoua pia ni moja kati ya nyota ambao anatokea kwenye taifa la Ivory Coast, lakini kumekuwa kuna ugumu sana wa timu ya taifa ya Ivory Coast kuwajumuisha nyota ambao wanacheza kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo kuitwa kwa Pacome Zouzoua kunatengeneza rekodi kubwa sana na kuonyesha ligi ya Tanzania imeendelea kuwa bora mara baada ya Pacome Zouzoua kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Akina Kipre Tchetche walipita, lakini tuliona Cheche alipita wakati anacheza kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Pacome Zouzoua ameitwa kwenye timu ya taifa ambayo anakwenda kuungana na nyota wengine wakubwa kutoka kwenye timu kubwa barani Ulaya kama kina Franck Kessie kutoka na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia, lakini pia Ibrahim Sangare kutoka na klabu ya Nottingham Forest. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Pacome Zouzoua kiwango bora kimeendelea kuonekana hata kwenye timu yake ya taifa mpaka kujumuishwa kwenye taifa lake la Ivory Coast. Sasa nimepita kwenye ukurasa wa timu ya taifa ya Ivory Coast kuona majina ambayo yameitwa kujiandaa na michezo hiyo miwili ya kufuzu kombe la dunia 2026. Maana kwa upande wa magolikipa ni Fofana Yahia, Kone Mohamed, Rafont Arban, lakini kwa upande wa mabeki ni Abdu Emmanuel, Due Gwela, Gibanin Jan Filipo, Konani Chislain, Kosunu Odilo, Ndika Ivan, Opeli Christopher pamoja na Singo Wilfred. Kwa upande wa viungo ni Fofana Seko, Kesi Frenki, Sangare Ibrahim, Zouzoua Pacome. Kwa upande wa washambuliaji ni pamoja na Adingra Simon, Diakite Omar, Diaro Amadi kutoka ndani ya klabu ya Manchester United, Diomande Vani, Guessand Evan, Hala Sebastian, Pepe Nicolas kutoka ndani ya klabu ya Villarreal pamoja na Tule Bazoumana ndio ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi nyingine ambayo Pacome Zouzoua anaiweka, lakini pia yeye mwenyewe amezungumza namna ambavyo amejisikia mara baada ya kuitwa kwenye taifa lake la Ivory Coast kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo miwili ya kufuzu kombe la dunia 2026. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee, lakini pia ni moja kati ya taarifa ambayo pengine inaashiria ama imeendelea kulionyesha soka la Tanzania namna ambavyo limeendelea kupiga hatua kutokana na baadhi ya nyota ambao wameendelea kuaminiwa na mataifa yao makubwa yenye wachezaji wakubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kama taifa kama Ivory Coast linakuwa na nyota wakubwa ambao pia wengine wameshakwisha kustaafu kama kina Didier Drogba, kina Yaya Toure, lakini bado taifa hilo limeendelea kuwaona baadhi ya nyota ambao wanakipiga ndani ya taifa la Tanzania kwamba wanaweza wakacheza kwenye taifa lao na wakawasaidia. Kwa maana hiyo kwamba ligi ya Tanzania NBC Premier League ni moja kati ya ligi bora. Tunafahamu ni moja kati ya ligi ambayo inashika nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa hiyo sio kitoto. Kwa hiyo mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC ni moja kati ya mchezaji mkubwa, ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza akacheza taifa lolote na kulisaidia taifa lake, kama ambavyo Pacome Zouzoua ameaminiwa na kuitwa kwenye timu yake ya taifa ya Ivory Coast. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa nzuri kwa klabu ya Yanga kumtoa mchezaji kucheza kwenye taifa la Ivory Coast, lakini pia ni moja kati ya taarifa nzuri kwa taifa la Tanzania hususan kwenye ligi ya NBC kutoa mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast na akaitwa kutokana na kiwango bora ambacho ameendelea kukionyesha mpaka sasa. Tayari Pacome Zouzoua licha ya kutokufunga kwenye NBC tayari ameshakwisha kuonyesha uhatari wake kwenye baadhi ya mechi ambazo ameshakwisha kushiriki. Kwa hiyo iko hivyo, lakini moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee ni taarifa ya Pacome Zouzoua kujumuishwa kwenye
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.